Mashindano ya kimataifa, kwa sababu mnakuwa mnapata fitness ya kutosha, mnakuwa mmeshazoea kucheza mechi nyingi za kushindana, sawa. Kwa hiyo wakiona kama hivi Pamba wanavyocheza, wasije wakaja sijui oh, mmetumwa sijui mnatukamia sisi tu, no. Hii itakuja kuwasaidia baadaye, umeelewa? Ni kweli watu tunaona kwenye kila mechi ya Simba inakuwa mechi kweli, kila mechi fainali, kila timu inakuja kutoa game, lakini uzuri tu sasa hivi wana mwalimu bora Steve Barker pamoja na wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri. Yaani hata maswali mengi ambayo wanakuwa wanaulizwa wanajua jinsi gani ya kuyajibu yeye kama kocha na baadhi na wachezaji wake, kwa sababu sometimes ukiona hata mbinu zake zikiwa zimefeli, unaona kuna uwezo binafsi wa wachezaji mmoja mmoja ambao wanautoa. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi kwa msimu huu kwa Simba na mwalimu Steve Barker mpaka hapa walipo, mimi kwangu nilishawahi kusema na nasema tena, sio mbaya. Yaani hata ikitokea msimu huu Simba sijui wamekosa ubingwa, lakini achievement ya timu iko sehemu sahihi, sehemu nzuri. Yaani unaangalia tu kwenye msimu ujao ni sehemu tu ndogo ndogo ambazo wanatakiwa waboreshe, alafu wanaweza wakawa na msimu bora sana msimu ujao. Sasa jicho la mshabiki wa kawaida anaweza yeye akawa anataka ubingwa tu msimu huu, yaani umwambie kitu, umwambie bwana ukose ubingwa, lakini viongozi pamoja na mwalimu mwenyewe na wachezaji wake waangalie tu improvement ya timu yao. Kwa sisi ambao tunafahamu mpira, tunakaa nje tunaona kuna utofauti wa Simba ya mwanzoni mwa msimu na hii Simba ya Steve Barker sasa hivi. Mechi kama hii ya Pamba, Simba hapa misimu miezi kadhaa nyuma ilikuwa Simba washindi. Yaani unaona kabisa kisha kuwa game ngumu kwao, ngumu kweli, lakini sasa hivi Simba game ngumu unaiona hii ngumu, lakini wanaitoa majibu. Mwalimu anatoa majibu, wachezaji pia wanatoa majibu. Kwa hiyo mimi kwangu ni gemu ambayo ilikuwa bora sana kutazama, mechi ya kiushindani, mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Hizi ndio mechi za kutazama, sio mechi tunazo mtu inaisha mtu unaanza kuulizana sijui ilikuwa ya kirafiki, sijui kishikaji. Hatuwezi kuwa na ligi bora zikichezwa mechi nyingi za namna hiyo, lakini zikichezwa mechi za namna hii tunaweza tukawa tuna ligi bora sana na viwango vya wachezaji wetu vikapanda pamoja na ubora wa timu zetu zikawa upo juu.
Nini kimekuvutia zaidi kwenye mechi ya leo kuanzia kwenye magoli Mpanzu, Libasa pamoja na Tegisi Momanyi?
Mimi kilichonivutia leo haswa kwa Simba ni the way ambavyo wachezaji wao wanaocheza eneo la mbele wanaweza kurotate. Kuna nyakati unajua mwalimu Steve Barker anatumia sana false number 9 acheze na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu anajitahidi kulazimisha tu timu icheze hivyo. Yaani anapata shida kwa sababu mshambuliaji alikuwa nao nafikiri Selemani Mwalimu kama kuna kitu ampi, lakini kuna nyakati unaona kabisa hawa wana struggle, yani wanajisahau kukaa katika maeneo, lakini kuna sabu pia zikifanyika unaona kabisa sabu imekuja kuongeza kitu. Kwa hiyo katika eneo la mwisho pale la ushambuliaji la Simba limenikosha sana, the way ambavyo wanajaribu ku penetrate na kuipangua ngome ya Pamba na eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi siku hadi siku kwangu mimi mtu mmoja wa kuita Olivier Tule. Mimi kwangu Ismaili no, ni kwangu mimi kwa sasa ni beki bora sana kwangu wakati kwangu. Kwa sababu beki unajua sio tu kuokoa, yani angalia anavyopata mpira, confidence yake, the way ambavyo anaanzisha mashambulizi, composure kwenye mpira. Kuna nyakati mpira wa kichwa ambao unaona kabisa huu akiupiga unaenda kupotea, apigi kichwa na wanauzima kifuani, unashuka chini, anaanzisha shambulizi. Kwa hiyo mimi kwangu pia katika eneo la ulinzi hasa hasa maua yangu kwa Olivier Tule, na mimi nimesema wazi, nilisema wazi tu mechi ilivyoisha, ningekuwa mimi mtoa tuzo kama kawaida yangu na nongwa zangu, mimi ningempa Tule leo. Ehe, yani kwa najua siku hizi sisi mpira tunawadhulumu sana magolikipa, masenta beki kwa sababu hiyo tu ya kuja hiyo issue ya mtu akifunga akiassist sijui, lakini mimi kwangu Tule amecheza vizuri sana na siku kati ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika.